Vinara na wanasiasa wa vyama tanzu vya muungano mpya wa One Kenya Alliance wanakongamana mjini Naivasha kuanzia kesho kujadili na kuafiki mustakabali wake.
Na miongoni mwa mambo yatakayoangaziwa ni namna muungano huo utakavyoendesha shughuli zake pamoja na zoezi la uteuzi wa atakayepeperusha bendera ya muungano huo.
Na viongozi na wanasiasa watakaohudhuria mkutano huo ni pamoja na wale wa vyama vya ANC, Wiper, KANU na Ford Kenya.
Kama Chemutai Goin anavyoarifu.
Vingine mngojee statement huko nje.
Safari ya kusaka urais kwa vigogo wa One Kenya Alliance inayojumuisha kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi, kinara wa KANU Gideon Moi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula imeng'oa nanga. Wanne hao wakitarajiwa kukongamana Naivasha kuanzia Jumatatu, ambapo kamati ya kitaalam ambayo imekuwa ikifanya vikao inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake. Kamati hiyo ya watu 12 itawasilisha mbele ya viongozi hao pamoja na wabunge wa vyama hivyo vinne ripoti kuhusu jinsi muungano huo utajiandaa kwa uchaguzi ujao. Yaliyomo kwenye ripoti hiyo ni pamoja na uchunguzi wa kina wa kila kinara na jinsi wanne hao wanaweza kushirikiana ili kupata ushindi, pendekezo la jina na nembo ya muungano huo, katiba na manifesto ya muungano huo, jinsi kampeni itaendeshwa, jinsi wanne hao watagawanya vyeo na jinsi mwishowe watakavyoafikiana kuhusu ni nani atapeperusha bendera ya muungano huo.
Na tutapatiana hiyo kwa miezi 3 kabla ya uchaguzi, coalition agreement kwa register political parties, na tunaomba Mwenyezi Mungu na tuna matumaini ule mwenye atakuwa candidate atakuwa Wycliffe Musalia.
Kando na hayo, ni lile suala la kumshirikisha kinara wa ODM Raila Odinga, huku duru zikiarifu kuwa kuna vinara ambao hawataki kufanya kazi naye. Wiki iliyopita katika ikulu ya Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta aliwaleta pamoja viongozi hao. Hata hivyo, kuna baadhi yao walioshirikiana na Odinga katika muungano wa NASA ambao walishikilia kuwa katika uchaguzi ujao ni lazima wawe kwenye tiketi.
Na hata kuna wengi watakuja na slogans nzuri sana za kuwapendeza, lakini muwe na subra. Serikali tulizounda kama ile ya NAK tuliunda miezi 6 kwa uchaguzi. Mkumbuka PNU tuliunda 6 months to the election. Najua sasa kuna miungano mingi sana.
Haya yakijiri huku mbunge wa Kieni Kanini Kega akipongeza viongozi hao kwa kuungana, akisema ilienda sambamba na azma ya rais kuunganisha taifa, huku akifokea wale waliokosoa rais.
Kama itakuwa ni vyema kukuwe na kikao cha faragha cha hao watu wote ambao wanawania viti vya urais, waketi pamoja, kuwe na masikizano ili kusiwe na maafa katika taifa hili. Sisi kama Wakenya, hivyo ndivyo sisi tungefurahia sana.
Mbivu na mbichi inatarajiwa kubainika Jumatatu na Jumanne, huku mchakato wa urais ukianza kushika kasi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.